Mwananchi mmoja wa kitongoji cha Msorongo kata ya Ambureni wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, Frank Kituyan Kivuyo mwenye umri wa miaka 48 ameamua kujiua kwa kunywa sumu ya kukausha majani baada ya kukatazwa kuuza nyumba aliyokuwa akiishi na familia yake kwa lengo la kutaka kulipa madeni. Mke wa marehemu ambaye ameachwa na watoto wawili, yeye ametusimulia namna mume wake alivyomshikia kisu na kuanza kuaga kwa maneno huku akinywa sumu hiyo Agosti 3 mwaka 2022, muda mfupi tu baada ya kutoka katika ofisi za wilaya hiyo walipotoka kwa lengo la kuandikisha nyumba hiyo kuwa ni mali ya watoto hao. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Regina Baltazari.
Sasa hivi kilichobaki tumekuja kuandikisha ile nyumba ni mali ya watoto, ni mali ya familia. Basi ikapitishwa, akapewa onyo, akapigiwa mkuu wa kitongoji kwa ujumla pale, simu inawekwa hadharani. Akaambiwa, akaulizwa, unamfahamu fulani? Unamfahamu Frenki? Akamwambia Frenki upi? Akamwambia unamfahamu Frenki Kituyani, ndugu yake na kwa jina anafahamika kwa jina la Baba Lavu kaka yake. Akamwambia ndio. Walishaleta kero kwenu? Akasema ndio. Umewasikiliza? Bado tulimpa muda. Tulimpa muda ila bado sijawaita. Basi akaambiwa sasa imekuja kwangu na nimetoa mwafaka wa mwisho kwamba kuanzia sasa hivi kilichoko ndani hakitatoka kwa ajili ya mkopo wake, au kama atahitaji mkopo sehemu yoyote hawezi kujidhaminisha mkopo kwa chochote, hata kama nyumba hawezi kudhaminisha mkopo hata kama anahitaji mkopo. Pia pili, akichukua mkopo abanwe yeye mwenyewe, ashikiliwe yeye mwenyewe, kama ni kituoni apelekwe, hakuna tena kitakachohusika kwenye ile nani. Akaambiwa mtu yoyote asifike eneo hili kwa ajili ya kudai chochote. Basi ikaisha, akaondoka pale kwa amani. Fika barabarani, tuko pamoja na wajomba zake, akasema, akaniuliza tunaenda sasa hivi? Nikamwambia siendi sasa hivi, nasubiri mzigo. Basi kwa ambaye nilikuwa namsubiria ni kwamba kuwapa wale wa baba chai, kwa sababu kuanzia asubuhi walikuwa hawajanywa, hawajala chochote, na nimekaa nao mpaka saa 9. Nikanunulia chakula pale, tukaja nao tukaachana na hao baba hapo. Kwa hiyo nilivyoachana nao na mimi sikupitia nyumbani, nilienda kwa wifi yangu mkubwa ambaye tulikuwa tumeshakaa kikao cha familia, sikumjulisha kwamba jana ndio tumeenda, ili kumjulisha kwamba tumeshaenda kwa kile tulichokuwa walichokuwa wanatarajia. Basi siku nilipofika kwake sikumpata. Nikafika nyumbani, nikaweka pochi niliyokuwa nayo, nikachukua chana nataka kwenda kusuka. Nikafika hapa nikarudishwa na dada moja alikuwa hapa jirani, kuna duka fulani kadogo. Akaniambia nywele hairidhishi, kapake nywele mafuta ili ufanyeje, uchane ili ukisuka nywele ionekane, kwa sababu kesho yake sinaenda kazini. Nikafika ndani wakati nachana nywele, sijapaka hata nywele mafuta. Bahati mbaya akaja akakuta mlango uko wazi. Meza palikuwa na meza hapo ndani, hapo sebuleni katikati. Kwa kila alichokifanya alikuwa amejifunika na shuka. Akaniambia leo ni siku yangu, nimekupa masaa mawili, nimekuachia watoto wangu na wale wazee ulioenda nao, wale watoto wangu. Nikamuuliza, baba unaniachaje na watoto? Nakupa nauli, ngoja nikakutafutie nauli, dunia ni pana. Akaniambia sitaki. Nikamwambia subiri, akaniambia sitaki. Baadaye alikuwa amejifunika shuka, akashusha shuka chini. Alikuwa amevaa vizuri kabisa, akashusha shuka chini akalitupa kwenye kiti. Akatoa mfuko wa kaki kwenye kwapa, kumbe alikuwa amehifadhi sumu lita 1 kwenye kwapa. Baada ya hapo alivyoanza kutoa lile likaratasi la juu, nikatupa chana chini.
Wakati natupa chena chini tayari ameshatoa mfuniko. Wakati anatoa mfuniko nikamkimbilia. Nikasema katika harakati za kuokoa maisha yake bora niparangane naye, hata kama nikuumia nitaumia, lakini nitaokolewa. Akakimbia jikoni, akaenda kuchukua kisu. Alivyochukua kisu akaniambia nitakumaliza, alafu pia na mimi nitaendelea kunywa sumu, nitakufa. Yaani nilikuwa hatua mbili na yeye, ikabidi nisogee nje, nikimbie kwenye kodro nitoke nje. Wakati nafika sebleni katikati, na yeye amefika kwenye mlango wa kuingilia sebleni. Nilivyofika mlango na yeye amefika mezani. Basi nikatoka nikafika hapo kwenye nguzo. Nilivyofika kwenye nguzo na amefika mlangoni, akavuta mlango kwa nguvu, sikuweza hata kusogelea mlango kwa sababu alikuwa na kisu cha ncha kali. Akatupa pale. Bahati nzuri dada wa hapa alikuwa ameshafika kumsemesha ili asinywe sumu, anamsemesha lakini bado anaendelea kuongea naye, lakini sasa hiyo sildi hajaitoa ile ya juu ya kutoboa. Basi alivyokuwa pale anaendelea kumsemesha, napiga kelele, watu wanakuja. Watu walivyokuwa wanakuja, bahati nzuri nikamnyang'anya baba mmoja simu hapo. Nikamwambia shemeji, naomba niokolee ndugu yangu, ndugu yako anakunywa sumu anakufa. Basi kwa chochote kilichofanyika, baada ya kuona watu wamekuja, wanaume wenye nguvu, akakimbilia chumbani na ile sumu. Alivyokimbilia chumbani akaenda kuinywa chumbani, nikamwambia vunja mlango wa nyuma. Alivunja mlango wa nyuma akakuta alijifungia. Mlango wa nyuma ulikuwa umeshafungwa kwa sababu mimi simeingia emergency na kuingia na kutoka. Basi alivyojifungia kuvunja mlango akakuta tena chumbani amevuta na kuvutia kitanda. Mpaka aje asukume wavunje mlango wa nyuma na kumsukuma kitanda kumtoa, akakuta ameshapiga. Akasema basi, akatoka nje, wakamwambia twende tukakupe huduma, akakataa, akasema mimi nakufa. Lakini hakugairi. Baada ya kunywa sumu akakubali kwenda hospitalini, akaenda wakampakiza gari akaenda, lakini bado anamwambia nakufa. Basi jitihada zote tulifanya za kuokoa maisha yake, basi kilichofika kifo kilimkuta.
Pole sana.
Labda ni sumu aina gani ambayo
Ramason hii mpya
Ya kukausha majani.
Ramasoni ambayo kazi yake ni nini
kukausha majani
kwenye mashamba?
Ilikuwa haja nani hiyo Ramason, ilikuwa haija nani, ilikuwa hajaiweka maji, alikunywa na ile chupa yake kabisa.
Alikuwa kali sana.
Alikuwa hajaiweka maji, nilitoka nayo hivi, nyingine ilimwagika ndani. Mi baada ya kutoka hospitalini, nimetoka hospitalini kwenye saa 3, tunamwangalia kwenye uangalizi. Sasa hiyo ameshatapishwa ya kutosha, ameshakuwa madripu. Lakini bado anaambiwa hali ni mbaya, kwa sababu ile saa 12 alikuwa naambiwa ameshajisaidia inatoka, lakini ile saa 1 nikaambiwa atapigwa bomba itatolewa. Lakini katika jitihada na za drip na nini, sumu ikawa ni kali.
Unasema ilishambulia sehemu gani sana ya mwili?
Sumu katika hiyo asilimia kubwa inasaga utumbo na maini, kila kitu.
Sasa labda utupitishe kidogo. Mikopo alichukua kwa ajili ya nini? Mikopo alikuwa anachukua kwa ajili ya nini?
Mikopo anachukuaga kwa ajili ya uendeshaji wa biashara.
Mimi ni kwa majina ni Samuel Sarakana, lakini ni mzee katika boma, mshauri. Ukweli si ni kweli, na mimi kama mzee nimesikia baada ya kuja juzi hapa nikakuta kweli eneo lake limeuzwa, na sisi tumesikitika kwa sababu wakati akiuza hakuna signature yote ya familia ambao wahusika kama sisi kwamba ameuza. Kwa hiyo sisi tunasikitika maana hatuna taarifa yote, kwa sababu taratibu wa kuuza inatakiwa tukae. Kwa hiyo bwana aliuza shamba zake kwa njia ya kinyamela, maana hatukuhusika sisi. Alikuwa anataka kuuza nyumba ile nyumba nani chumba, akasuia, ndio mke akaenda kwa mkuu wa wilaya akasuia, na alienda na ndugu yake ambao wamesimamisha, ndio baada jamaa alipokuja ndio akaamua kunywa sumu baada ya kusuiliwa.
Siku hiyo hiyo ya ulivyotoka kwa mkuu wa wilaya.
Siku hiyo hiyo.
Na inaelezwa pia kwamba kutokana na yeye kuuza maeneo yake bado mnapata changamoto ya mahali gani mnaenda kupumzika. Hilo nalo likoje?
Ndio sasa hivi tunatafuta kwamba tutaenda kumsika wapi, labda sababu taarifa tulisema aliulizwa kwamba hii sasa unapouza utasikwa wapi, alisema akifa akasikwe manispaa. Kwa hiyo ndio tunataka tuombe serikali mahali pa kwenda kumsika, ndio tunatafuta utaratibu.
Familia ilikuwa iko sahihi kwa sababu walikuwa wanazuia hilo eneo ili kwamba kwa sababu hao watoto watakwenda wapi? Kwa hiyo kwa namna moja labda ni yeye kama yeye aliona basi yeye aondoe tu uhai wake, lakini mimi nilitaka nishauri vijana kwamba kwa mambo kama haya wajaribu kukuwa wavumilivu, na kwa kuwa hii dunia ni pana, waache kuchukua maamuzi ya haraka kujiua, kwa sababu si sababu. Angalia sasa, ameachia familia uchungu na ameachia familia sasa watoto ambao sijui itakuweje, nani atakayewalea.